Mimi ni Chifu Dr. Fadhili Emili kutoka himaya ya Buha, tuzungumzie Manyovu ambayo sasa hivi ni Buhigwe, Kigoma, Tanzania. Lakini pia himaya zetu zimetoka huko Bukoba, zimetoka huko Burundi, zimetokea huko kwa Kinandale mpaka kufikia sisi na kuweza kufikia hatua na sisi ya kuitwa machifu, kwa sababu uchifu kama inavyofahamika ni wazi kwamba ni urithi kutoka kwenye koo zilizokuwa na machifu. Huwezi kusema tu kwamba mimi ni kijana naomba na mimi niwe chifu, au labda pengine kuna sensa au kuna kura mahali fulani ya kugombania uchifu, haipo. Hivyo ni vitu vinavyokuwa kwenye jamii moja kwa moja toka katika kuzaliwa.
Unaweza ukatuambia mavazi hayo ambayo umeyavaa leo hii yanamaanisha nini?
Asante sana. Mavazi haya yana maana kubwa kama unavyoona. Nikianzia na fimbo. Hii fimbo nimeeleza wazi kwamba ni utawala. Mwingine anaweza kaona nimeishika kaisi labda mimi ni kilema, mimi ni mzima na ni kijana kabisa. Na si hivi tu katika upande wa fimbo kama nilivyoeleza, hii ni utawala. Lakini ninapozungumzia kofia, kofia hii pia ni utawala, na ndio maana inatumia ngozi za wanyama hai, kwa sababu katika mfumo wa kweli wa kuishi tuna kingdom nne ambazo hizi kingdom nne ndizo tunasema king, kama tulivyo machifu au making. Kuna kingdom inayohusiana na maji, kuna kingdom inayohusiana na wanyama au tuseme wanasema mammal kingdom ambao ni wanyama, sisi watu, wadudu. Kuna kingdom inayohusika na mimea ambayo ni plant kingdom, lakini si hivyo tu, kuna kingdom ya madini ambayo yako ardhini. Ndio maana unaweza kukuta nimevaa hii ambayo kwetu tunaita mringa. Hii ndiyo inaweza kama imehusika kwa asilimia kubwa sana kufanya hii anga ya moshi leo mvua haijanyesha kwa sababu ya vitu vya namna hii, kwa sababu hii ni kingdom ya madini yanayotoka ardhini. Na ndio maana jana mvua imenyesha nyingi sana, na wengi walikusudia pengine hapa mvua ingeweza kunyesha, lakini haikuweza kunyesha, na kama mnavyoona ni jua, ni kwa sababu ya nguvu zinazotokana na vitu vya namna hii. Usipoweza kuchanganya hizi kingdom nne kwa pamoja, kuna baadhi ya vitu vingine haviwezi kukamilika. Na ndio maana tumekuwa tukielezea wazi kwamba ni vizuri kila mmoja popote alipo aweze kufahamu mila yake, aweze kufahamu asili yake, na aweze kuijua jadi kwa ujumla wake, kwa sababu jadi ndiyo inayotuunganisha sisi sote na hizo kingdom nne ambazo nimeweza kuzielezea. Bangili zipo ni nyingi na wengi wamekuwa wakivaa, na si kwamba wote wanaovaa ni machifu, lakini kwa sisi machifu kila tunachokuwa nacho kinakuwa kina maana yake. Na ndio maana nimeelezea wazi kwa upande wa fimbo, nikaelezea wazi upande wa kofia ambayo ni ngozi ya wanyama hai, kama nilivyoelezea pia mfumo wa tawala hizo nne. Kwa hiyo hii bangili unaweza ukavaa kama wewe sio king na ukaivaa kama pambo, lakini kwa mimi ambaye ni king naivaa kwa kazi maalum na ina baraka zake. Yaani si kwamba nimeenda dukani au nimeenda kuchukua nikaweka mikononi. Hapana, imefanyiwa tambiko maalum, imefanyiwa nguvu maalum ya asili ili kuweza kuhakikisha basi naweza ikatenda kwa mambo ambayo yanaweza yakawa na uhitaji kwa wakati huo, kama nilivyoelezea juu ya habari ya mvua. Pete vivyo hivyo, haya ni madini. Maana wengine ninapomwambia hii ni dhahabu, anaweza kauliza mbona sasa umeharibu hela? Mimi sijaharibu pesa. Ninapovaa pete ya dhahabu kama hivi, ninapovaa bangili kama hizi za kutoka madini kutoka ardhini, siwezi kuwaza sawa na mtu ambaye hana vitu vya namna hiyo. Hata kama haijafanyiwa jambo lolote, tayari huu ni utawala, kama nilivyoelezea utawala wa madini, yani wanaita mineral kingdom, utawala wa miti plant kingdom, na utawala wa mawe ambao ndio hayo hayo madini, lakini na utawala wa sisi Mammal Kingdom ambao Mammalian Kingdom ambao ni sisi wanyama, wadudu na vitu vya namna hiyo. Viatu hivi ni kawaida tu ambayo yenyewe tu ni vazi la kawaida.
Unaweza ukatuambia ngozi hiyo ambayo umevaa juu ni ya mnyama gani?
Hairuhusiwi kwa sababu hizi hatuwezi kudisclose, kwa sababu wengine unajua hizi ni nyara za taifa, lakini kwa sisi machifu tunaruhusiwa kwa sababu ya hadhi yetu. Kwa hiyo huwa hatudisclose, sije ikafika hatua wengine pia mkaenda kuwanyemelea wanyama hao mkavaa ngozi hizi mtakamatwa. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo ifafanuliwe tu kwamba katika utamaduni humo ndipo zinapatikana ngoma, ndipo anapatikana matendo, kama nilivyoelezea wazi kwamba yapo matendo mengine unaweza kukuta unahangaika katika jamii, unaambiwa kwamba ni matendo ya kitamaduni, ikiwa ni wengine labda tunasema wamekufanyia ubaya. Maana katika wakati mwingine wengi hawajui kwamba nguvu ya asili inaweza ikatumika kwa amani na wema, au inaweza ikatumika kinyume na mema ya kuishi, na ndipo ikaitwa uchawi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule Bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.